Kisofa.
Alhabibi Zuberi Mkalaboko, Mkalabwa, inakuwaje?
Rebecca. Bwana fresh.
Shega, heshima yako kaka.
Mambo poa. Bwana shukuru sana.
Mimi nafurahi kuwa na wewe hapa. Ni moja kati ya wachambuzi ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Wakitajwa wale top 5, wewe umo shekhe.
Kushukuru Mungu.
Unaelewa eh? Lakini sasa sauti yako kama uko chini leo, shida nini? Au mpanzu?
Niko poa. Niko poa. Niko poa.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Nikikuta mheshimiwa nitakuwa nakosea?
Uko sahihi.
Niko sahihi?
Ndio.
Sasa bwana uko Dar, kati wewe jimbo lako ni huko Morogoro huko mheshimiwa diwani.
Unajua watu wanatakiwa wafahamu kitu kimoja.
Ndio.
Diwani ni mwakilishi, sio mhudumu.
Mm. Mm.
Mwakilishi maana yake ni mtu anayepata nafasi kuingia kwenye matukio maalum na vikao maalum.
Mm.
Lakini mtendaji ni mtu ambaye anafanya shughuli yake kila siku.
Mm.
Ndio maana kwa mujibu wa sheria diwani hana hukumu kwamba ukiwa diwani wa kata hii ukae hapo hapo, isipokuwa uweze kutimiza majukumu yako yale ya uwakilishi, sawa na mbunge.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana yeye ana kitu kinaitwa territorial jurisdiction, kwamba lazima uwe hapa, isipokuwa yale majukumu yako ya uwakilishi unayafanya vema, maeneo yako unawatumikia wananchi unayafanya vema, unahudhuria vikao, unaitisha vikao, unapokea kero zinatatulika.
Mm. Mm.
Hilo ndio eneo ambalo diwani anaweza kufanya kazi sehemu yoyote, isipokuwa tu yale majukumu yake ya uwakilishi anatimiza vyema. Morogoro na Dar es Salaam si mbali sasa hivi, sio mbali.
Sio mbali.
Sasa hivi tuna SGR saa 1.5, lakini bado mimi naishi Morogoro, na maslahi Morogoro, na makazi Morogoro, na watoto Morogoro, na familia Morogoro, ninaiwakilisha kata ya Mindu, manispaa ya Morogoro.
Chap, yani chap kwa.
Kwa hiyo kwenye yale matukio yote muhimu ya uwakilishi na kuwa najumuika na wananchi.
Hongera bwana mheshimiwa.
Lakini niseme hongera wewe mwananchi.
Asante. Zuberi Mkalaboko ndio jina lako halisi.
Bila shaka
Kuna mchambuzi mwenzio hapa anaitwa Wilson Oruma, yeye anajiita mzee wa Jambia. Unaelewa? Yupo mtu anaitwa Lucky Njatigana, yeye anaitwa Mpwa. Maestro Ibrahim, yeye anaitwa Maestro, kiungo mkongwe. Wewe AK yako ni ipi?
mimi naitwa super coach.
Super coach.
Na si super coach tu, coach kitaaluma.
Mm.
Nilishakuwa namiliki kituo, nimeshafundisha wachezaji wengi, nishafanya kazi ya kuadvise wachezaji.
Mm. Mm.
Nilikuwa na kituo cha New Soccer Stars Academy pale Morogoro, lakini baada ya kujihusisha sasa na masuala ya kisiasa, kukiratibu kituo nikashindwa kuendelea, lakini bado nafanya shughuli nyingine ya kimpira kama ilivyo sasa, unaosaidia mpira katika eneo la ushauri.
Mm. Mm.
Unajua uchambuzi ni ushauri, ndio nimesimama kama kocha.
Mm. Ndio super coach. Super coach, mkiwa mna post nyie vitu vyenu ama kwenye page mbalimbali mkipostiwa, wengi wanasema mnalipwa ili mzungumze kitu fulani. Yaani mnalipwa ili mzungumze Yanga vizuri, mnalipwa ili muiponde Simba. Anaelewa? Hizi tuhuma ni za kweli kwenu nyinyi wachambuzi?
Ni za kweli na zingine si za kweli, kwa sababu shida iko hivi.
Ndio.
Tatizo ni ushabiki wa uchambuzi unaoangalia hisia kuliko uhalisia.
Aha. Mm.
Hapo ndio kunaibuka tuhuma kama hivyo. Kwa mfano, sisi wachambuzi ni watu wa matukio.
Mm. Ndio.
Mchambuzi siku zote anachambua matukio, lakini hisia za ushabiki wa uchambuzi, ukichambua matukio watu hawapendi, wanakasirika.
Ndio. Mm.
Wanataka leo mimi niko naizungumzia Yanga imeshinda, siku ikifungwa nisiseme inashinda.
Mm. Mm.
Sasa pale ni hisia katika uchambuzi, na hapo ndio wachambuzi wengi wameingia mkenge, wanafanya uchambuzi wa hisia.
Ndio. Mm.
Ndio maana rahisi kujua huyu mchambuzi wa Simba, huyu mchambuzi wa Yanga, kwa sababu umejikita kwenye hisia kujaribu kuridhisha watu. Lakini ukiwa mchambuzi wa matukio unaonekana kigeugeu, usiyekuwa na msimamo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ndiko ambako tuliuchelewesha uchambuzi. Uchambuzi ni matukio.
Mm.
Timu haifanyi vizuri, sema mapungufu yake.
Mm.
Timu inafanya vizuri, sema ubora wake.
Mm.
Sasa wachambuzi wamekuwa ni wachambuzi wa hisia na sio matukio. Matukio yake wachambuzi tunaingia katika mkenge. Kwa nini? Pia hata watu wa hizi timu nao wanapenda kuwatumia wachambuzi kwa ajili ya hisia zao.
Mm.
Timu inafanya vibaya, wanatafuta mchambuzi anayesema haina shida.
Mm.
Matokeo yake ndio wachambuzi wanasikia habari za bahasha, kwa sababu wachambuzi wameingia kwenye matukio na wengine wanapenda kudili na hisia.
Mm.
Lakini kwa mchambuzi ambaye unaangalia matukio na kuangalia uhalisia bila hisia, ndio utaonekana leo umesema hiki, kesho umesema kile.
Mm. Mm.
Lakini mchambuzi ambaye amechukua upande ni ngumu, lazima utaona siku zote anajaribu kusema positive tu ya timu fulani, kwa sababu yeye tayari anaguswa ili atetee jambo.
Mm. Mm.
Ndiko ambako wachambuzi tumeingia tuaminiki. Nao mashabiki wamekuwa wakitutukana mara kadhaa. Kwa mfano mimi ndio sieleweki kabisa, mimi nimejikita kwenye matukio.
Yes. Mm.
Naweza nikasema kitu asubuhi kikibadilika nimehamia huko huko. Naangalia matukio mazuri. Timu imefungwa, imecheza vizuri, nimehamia huko huko.
Eh,
TP Mazembe kashinda, nahamia huko huko. Nazungumzia ubora wao. Ndio uchambuzi ulivyo. Sasa nchi imezoeshwa chambua kizuri kwa kibaya.
ndio uchambuzi unavyotaka hivi. Eh,
Sasa timu imefungwa, niseme nitafute mambo ya nje ya uwanja, si mchezaji kala rushwa.
eh, eh.
Timu imefungwa ina wachezaji 11 kiwanjani, rushwa ile mtu mmoja tu.
Hapo sasa.
Haya, kama watu kuna rushwa, kwa unakuta ni shida ya uchambuzi wetu ambao umejikita kwenye hisia zaidi na kutaka kuridhisha watu. Ndio maana wachambuzi wengine wanapewa bahasha Bwana tumeharibikiwa, hebu tuseme vizuri.
Eh. Sawa. Kwa mwenendo huo basi tuchambue hili. Mimi nina rafiki yangu mmoja na ni ndugu yangu anaitwa Alsina Vision Kagame. Yeye ni shabiki wa Simba lialia. Yaani hata Simba akipoteza kaka ni ataipambania Simba. Yaani ni Simba, ni Simba, ni Simba, ni Simba. Kuna siku nilikuwa napiga naye story, nikamueleza, nikamwambia kwa namna ambavyo Fadlu hivi sasa kwa mambo yake ambayo mwenendo wake ambao unaenda na Simba kwa goli 1-1, unaona mkichukua ubingwa msimu huu? Alinipa sababu zake. Sasa wewe ni mchambuzi super coach, kwa mwenendo huu wa Fadlu Davids, unaona Simba akichukua ubingwa msimu huu?
Sina shaka kama atakuwa na mwendelezo. Unajua timu inapata ubingwa sio kwa goli moja moja, ni kwa kuongoza alama kwenye ligi. Goli zinakuwa zina nafasi kama timu hizi zitagongana alama. Fadlu Davids mathalan na Yanga sasa hivi Simba wanaongoza kwa alama moja dhidi ya Yanga. Kama wanakwenda hivi mpaka msimu umeisha, Fadlu si bingwa. Maana yake akutana na mechi ya Yanga, amfunge Yanga hata goli moja lingine, anakuwa bingwa. Swala ambalo linaweza kaipa timu hasara ya ubingwa ni vile ambavyo kama inakuwa haina mwendelezo wa ushindi, hapo ndio kunakuwa kuna taabu. Lakini pia kama kutafikia hatua sasa mmegongana alama hivyo, lakini unatakiwa kujua pia kwa nini timu imefunga goli moja. Unajua Simba inahofiwa zaidi kuliko Yanga kutokana na ubora waliokuwa nao msimu huu. Timu nyingi zikicheza na Simba zinakuja na tahadhari kubwa, wanajilinda kupitia ndani, wanasema mid block, wanajilinda kuanzia katikati kuziba zile nafasi kubwa ili kutokuwapa mianya ya kushambulia kirahisi. Kitu ambacho nidhamu hiyo ndio inafanya Simba itumie wakati mgumu kutengeneza nafasi na kutumia nafasi, na matokeo yake ili wafunge goli inabidi watafute mitindo mingine ya kufunga goli ikiwemo mipira ya kutengwa au wanasema super high balls, mipira ya kutengwa ambayo tumeona magoli ya Simba siku za hivi karibuni yanapata hivyo, au ulazimishaji wa nafasi mpaka wanapata penalty. Sasa hii inatokea katika mazingira ambayo timu inaheshimiwa. Matokeo ya Simba ya goli moja moja ni kwa sababu inaheshimiwa. Watu walikuwa wakicheza na Young Africans kwa historia kwamba imefungwa na Tabora, Yanga amefungwa na Azam, kwa ni timu fulani ambayo defense yake nyepesi. Kwa timu zinacheza bila nidhamu. Ndio maana tunaona Yanga sasa hivi wanaanza kupata wepesi wa mabao mengi na timu kutokubadilika. Lakini kingine hata ubunifu wa kutengeneza nafasi. Kuna wakati mwingine timu kocha anaitengeneza timu vizuri, lakini ikienda kwenye final third entry hawaingii kwa utulivu na kuzitumia zile nafasi vizuri. Matokeo yake pia timu inaweza ikawa inafunga goli moja moja, lakini kikubwa ni alama tatu. Sio idadi ya mabao. Ni alama tatu tu kama unafahamu.
Kikubwa alama tatu.
Alama tatu.
Sawa Mkalaboko. Kuna Musa achia twende kwao na kuna ubaya ubwela. Ipi kwako imebamba zaidi?
Ubaya ubwela.
Kwa vigezo gani?
Kwa sababu Simba Sports Club kwa takriban misimu mitatu walikuwa nyuma kwenye kila kitu kwa Yanga. Ubora wa timu kiwanjani, mapenzi ya timu yao na hamasa. Kwa maana ndani ya ligi, sizungumzii international level. International level Simba Sports Club wameshikilia bomba lao. Lakini kwenye ligi hii safari Simba unazungumza sasa hivi wako kinara, wanaongoza ligi. Kwa maana yake ubaya ubwela, ubaya umerudi tena, maana yake wamerudi kwenye nguvu yao walioipoteza ndani ya takriban misimu minne. Kwa hapa haraka haraka ukiniambia ipi ambayo imebamba, imebamba ubaya ubwela. Kwa sababu Young Africans wakichukua ubingwa sio ajabu sasa hivi. Itakuwa wanatunza heshima yao. Simba wakichukua ubingwa wanarudisha heshima yao. Yanga wakichukua ubingwa wanatunza heshima yao. Sasa nani ambaye atakuwa na nafasi? Ni huyu ambaye anajaribu kurudisha heshima yake, ubaya ubwela.
Kuna dada mmoja anaitwa Safia, yeye ni shabiki lialia wa Manchester United. Aliwahi kuniuliza, mimi sio mtaalamu sana kwenye mpira, niseme ukweli. Aliniambia mbona Manchester tumuone afisa habari wake? Yaani mbona tuone akizungumza msemaji wa timu? Lakini kwa tumeona wapo kina Ahmed Ally, kina Ally Kamwe. Kuna shida gani kati yetu sisi na wale kule, na wale kule wanaonekana wako mbele kimpira kuliko sisi? Kwa nini tunaajiri hawa wazungumzaji wa timu?
Kwa muundo wa FIFA, kila klabu ina afisa habari. Bahati mbaya wenzetu katika mifumo yao, huwezi kumsikia afisa habari anazungumzia timu. Wala huwezi kumsikia afisa habari anatoka mbele ananadi mashabiki waje kiwanjani. Wenzetu wameseti mifumo. Ukienda kwa mfano kama Manchester United, wanatumia Manchester United TVs kutangaza matukio ya Manchester United.
Yes. Kama Yanga TV ama?
Kama Yanga TV ambao hapa hakuna, wala Simba TV ambao zimekufa. Maana yake uwezo
Yanga TV si ipo?
sio active. Maana yake hapo Yanga TV isipokuwa active ni Ally Kamwe. Tukienda kwenye apps za clubs ambazo sio active ni wakina Ally Kamwe. Sasa wenzetu nenda apps ya club ya Manchester United, nenda kaangalie TV ya Manchester United, angalie matangazo yao, wanafanya posters ziko very active. Huyu afisa habari hana haja kutoka barabarani akatangaza watu twendeni uwanjani. Lakini sisi huku kwetu maafisa habari hawafanyi kazi zao, wanafanya kazi za hamasa. Ndio maana unaweza kusikia mechi ya Yanga unatafuta wasanii. Sasa afisa habari amekuwa mtu wa promotion sasa, kama promoter. Tafuta wasanii, atatafuta sijui aende wapi, aende wapi, aende, kwa sababu yeye ile mifumo ya kutoa taarifa hawaisimamii vizuri.
Mara speaker.
Ndio maana afisa habari huku kwetu lazima muone anaongea sana. Lakini Manchester United wako maafisa habari, media officers ambao wana deal na kuangalia wanatumiaje media kutoa taarifa zao.
Taarifa za Manchester United unapata wapi? Na vilabu vyote. Lakini sisi kwetu hawa hawafanyi hizi kazi za kimifumo, wanafanya kazi za kisanaa. Ndio maana afisa habari sitasikia mechi kesho anaongea kama coach.
Mm.
Yaani kama mtu katibu mwenezi wa chama. Ndio maafisa habari wetu. Hawafanyi zile kazi zao official.
Mm.
Sasa hili ni tatizo. Hii ni nyama ya kuvunda kwenye sherehe.
Eh? Lazima itoe harufu.
Lazima itoe harufu na pilau haliliki. Ndio maana sisi maafisa habari tunasubiri kwenye matukio kama nyama ya kuvunda kwenye sherehe.
Acha. Sasa Mkalaboko, mimi binafsi yangu ninaweza nikasema Haji Manara anaweza kawa ndio afisa habari bora kuwahi kutokea kwenye ligi yetu. Utakubaliana na mimi na kauli hiyo?
Mhamasishaji sio afisa habari bora. Kwa sababu wakina Haji hawa ndio wote wametengeneza mifumo dhaifu ya hivi vilabu kutokuwa na idara za habari bora.
Mhamasishaji bora.
Ukisema unataka kuiassess idara ya habari bora kwenye clubs, powerful TVs yao, powerful apps zao, powerful information zao official unazipataje?
Mm. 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 Mm.
Ambako una haja afisa habari atoke. Kwa mfano kama Yanga ungekuwa na powerful TV yao, huwezi kuona wanahangaika na media zingine kufanya promotion ya mechi zao.
Mm. Mm.
Huwezi kuona wanatafuta wasanii kufanya promotion za mechi zao.
Mm.
Wangezifanyia huku ndani ambako tayari wametengeneza mifumo zimekuwa powerful.
Mm. Mm.
Sasa hawa ni wahamasishaji. Sisi tuna wahamasishaji, sio maafisa habari ambao wanadili kutengeneza idara za habari ziwe na nguvu.
Mm.
Idara ya habari ni traditional medias na is new medias. Unazitumiaje social networks kuwa active, zifuatiliwe kulingana na matumizi ya watu.
Mm. Mm.
Unatoaje taarifa za mvuto, watu wanazifuatiliaje? Sasa kama unakuwa na hamasa, ndio maana unaweza kukuta rais, unakuta Instagram ya Ally Kamwe unaweza kukuta anakaribiana na Instagram, wafuasi wa Yanga wanakaribiana na kwake binafsi, kwa sababu ya wao wamejiweka individually, sio kuzisaidia hizi taasisi.
Mm. Mm.
Ndio maana unakuta TV zao hazipo, mipango yao ya TV huioni, taarifa zao huoni.
Kwa kauli hiyo Mkalaboko, kwa maana afisa habari anaweza kawa na nguvu kuliko klabu.
Bila shaka, kwa sababu afisa habari hawafanyi kazi kwa mifumo ya klabu kihabari, wanafanya kazi zao binafsi. Kwa mfano wewe unasema media days, sio media days ya club.
Mm. Mm.
Sisi media days za club zinasaidiwa na hizi tunasema social medias ambazo zinafanya kazi kubwa sana.
Eh. Eh.
Lakini ukitaka taarifa fulani ya club fulani, mahojiano yanafanyika na idara ya habari ya club, unapata interview imefanyika idara ya habari ya club.
Mm.
Kama si idara ya habari ya club, hata kama atafanya mwandishi atakuja kwenye club atafanyiwa interview. Lakini sisi kwetu huwezi kukuta afisa habari wametengeneza mtiririko huo. Wao wameshazoea kwenye press hizi, jamani njoeni ongea na waandishi wa habari wetu, njoeni. Yani wao wahamasishaji, hawafanyi ile effectively.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ile Simba Day pale ilivyojaa, Ahmed Ally anapaswa kusema yeye ni mkubwa.
Yeye pale kama mhamasishaji tukawaita watu wa media kufanya coverage waondoke, ila kuifanya idara zao za habari ziwe active. Na active ya idara ya habari ni chanzo cha mapato. Wewe tukuulize leo event ngapi kwa msimu wa budget ya mwaka jana ya Simba umesikia idara ya habari imeingiza fedha? Habari ni biashara. Kwetu kwa sisi kwa biashara, habari wanafanya kazi kama wahamasishaji. Maana yake ni moja ya anguko kwa sisi waandishi wa habari, maana tutazungumza kama waandishi wa habari.
Eh. Mm.
Kwa sisi waandishi wa habari wenzetu wanaotuwakilisha hawaikuzi tasnia kwenye hizi taasisi. Wao wamekaa kama wahamasishaji tu.
Okay. Hapa sisi mimi na wewe tukiingia kwenye tovuti tukisearch mshahara wa Ronaldo ambao analipwa na tukaupata. Lakini tukisearch wa Faisal Salum mbona tupate?
Ni kwa sababu ya mifumo yetu ni siri. Lakini hata Ulaya ile mishahara unayoiona tunaijua.
Eh.
Sio kwamba Ronaldo anapenda watu wajue mshahara wake. Wenzetu wana kitu kinaitwa investigative journalism kwenye sports, uandishi wa habari za uchunguzi kwenye sports. Mnifahamu vizuri, ambayo inafanya watu wajue mikataba ya wachezaji kuweka wazi.
Eh.
Mikataba mingi inakuwa ni siri baina ya watu wanaolipana. Lakini wenzetu wana waandishi wa habari wa uchunguzi wanaweza katoa net ya mchezaji kwamba huyu analipa kiasi hiki, na wako wamejikita huko.
Mm. Mm.
Wako wengine wamejikita kwenye uandishi wa habari wa uchunguzi wa usajili tu. Wako waliojikita kwenye uandishi wa habari wa uchunguzi tu wa masuala ya utawala, ndio watu wanafuatilia kazi za utawala. Kuna watu wengine wamejikita habari za uchunguzi tu kunahusiana na masuala ya fedha, ndio watakwambia mikataba ya klabu na inavyokwenda. Sasa sisi kwetu hakuna uandishi wa habari wa uchunguzi michezoni. Kwa mfano, juzi wewe ulisikia tena, mimi nasema imeibuka hoja, sio unajua vyombo vya habari haviibui hoja, vyombo vya habari vina set agenda.
Mm. Mm.
Juzi imeibuka hoja, mtu anakuambia ligi yetu ifungiwe kwa sababu ina betting.
Mm.
Sawa, betting ni biashara, betting ni mchezo, betting kuna makampuni, serikali inachukua kodi. Mtu unashinda hata complicate labda ni kampuni gani hiyo, nani kafanya nini, imekuwaje, lakini imeongea watu kama jambo juu na umekuwa mjadala wa kitaifa.
Mm.
Kwa nini hatuna investigative journalism kwenye sports?
Mm.
Ilikuwa huwezi kuibua hoja kama hiyo ikapita juu juu ikaondoka. Leo sisi tunaweza tukaibua kwa mfano makosa ya waamuzi.
Mm.
Hivi kweli makosa ya waamuzi kila mtu anayesikia?
Eh.
Hakuna solution journalism, mtu akaja akasema makosa ya waamuzi wetu tatizo lake litatuliwe hivi. Na kwa mfano mmoja mdogo, wakati fulani Kenya ilitokea kadhia moja, Ya watu walikuwa wanakula panya kwenye bonde. Panya wanakula panya kwenye bonde. Watu wanakula panya, watu wanakula panya, wanakula panya. Lakini wenzetu wanafanya solution journalism. Akaja mtu akaandika, akaenda kwenye ile bonde, akaangalia mito ilikuwa kwenye ile bonde, ukubwa wa ekari za lile bonde, wakagundua lile eneo kumbe ukilima mpunga unalipa mno, watu wanaweza wasile panya. Na ndio bonde sasa hivi linaongoza kwa kilimo Kenya. Sisi kwetu hatuna solution journalism. Kila siku tutazungumza makosa ya waamuzi, makosa refari afungiwe, hakuna solution journalism. Sasa hii yote inatokana na kiini cha kukosa ule utulivu kwenye media. Na ukiwa unakuja unazungumza haya mambo yasiyoyazoea, mashabiki wanatukana. Mashabiki wanaona wanaleta jambo jipya. Wanaona walikuwa, kwa sababu tumeshaharibiwa muda mrefu kutokufikirisha kutatua matatizo zaidi ya kufikiri kulaumu. Ndicho ambacho kimejaa kwenye football yetu.
Sawa. Zuberi, katika mzunguko huu wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ni yupi anafaa kuwa MVP kati ya Faisal Salum, Ahoua na Pacome?
Jean Charles Ahoua kutoka Ivory Coast.
Okay.
Pacome kutoka Ivory Coast, lakini nampa Jean Charles Ahoua. Bwana mdogo amecheza michezo 11, dakika 359.
Ndio. Ndio.
Amehusika magoli ya kufunga yeye mwenyewe yaliyotengenezwa na wenzie magoli 7, na amehusika magoli ya kutengeneza kwa wenzie magoli 3. Kwa hiyo fasili yake ni mpishi na anaweza kupakua, yani mpishi na anapakua. Kwa maana kwamba kahusika magoli ya kufunga, ni maana kapakua magoli 7 na kayapika magoli mengine 6, magoli 13 kahusika. Katika kipindi ambacho kacheza mechi 11, mzunguko ukiwa na mechi takriban 15. Unagundua ni mechi chache alizocheza hivyo, lakini bado hizo hizo mechi na zenyewe hakucheza dakika 90 zote. Kwa hiyo unagundua huyu ni mchezaji ambaye anaweza kufanya operation maalum. Huyu ni afisa kipenyo, anafanya kazi mahususi. Jean Charles Ahoua kwa sasa kwangu ndio MVP.
Niliwahi kumsikia mzee wa Jambia akisema sisi kama taifa tukiamka asubuhi tunapaswa kumwombea dua Pacome Zouzoua, kwa sababu yeye ndo sababu ya sisi kulipia viingilio kwenda kutazama mpira, yeye ndo sababu ya sisi kuupenda mpira. Unaweza kukubaliana naye kwa asilimia ngapi kwenye kauli hiyo?
Naweza kukubaliana naye kwa asilimia 60. Mchezo wa mpira wa miguu kwa sasa umebadilika kidogo, lakini pia mchezo wa mpira wa miguu, moja ya kitu kinachofurahisha watu ni ubunifu na burudani.
Gusa achia twende kwao.
Na sio gusa cha twende kwao, tunataka wachezaji ambao wanaweza wakaburudisha katika mchezo.
Okay.
Mchezaji akawa mbunifu, mchezaji akawa na ufundi, mchezaji akawa anaweza kucheza kwa faida ya timu akiwa anajumuisha ufundi. Pacome ni miongoni mwa wachezaji katika nchi ambayo hicho kitu anakithibitisha katika daraja ya pekee, katika uwezo wa pekee ambao watu wengi wakienda kiwanjani, ukiondoa timu ya Yanga wanajua Pacome naye ana timu yake. Kwa maana kuna vitu utaviona vya ziada kutoka kwa Pacome. Na hicho ni moja ya kitu ambacho anaweza kusema Wilson John Oruma, kwa nini mtu kama huyu tumuombe? Kwa sababu tunamuombea tukienda kiwanjani, ukiondoa kucheza kwa timu kwa nafasi, tunategemea Pacome atakuwa na nafasi ya kudhihirisha ubora wake na ubunifu katika football.
Abdulrazak Hamza, Dickson Job, Ibrahim Bacca. Wawili waanze, mmoja kae benchi.
Wawili waanze, moja kae benchi, namchukua Dickson Job kwa sasa, namchukua Abdulrazak Hamza.
Job Kwa vigezo gani?
Vigezo vyangu ni combative play. Unajua mlinzi ni zaidi ya kumuona anafunga, ni zaidi ya kumuona anacheza tu, lakini mlinzi tunamwangalia zaidi kwenye ile nidhamu ya kujilinda zaidi kuliko kushambulia. Ibra Bacca mlinzi mzuri sana, lakini sasa hivi amepungua, sio aggressive tena. Amekuwa anaonekana kwenye matukio mahususi, lakini yale yanayohusu ukabaji, uwezo wake wa ukabaji umekuwa una makosa mengi. Na miongoni makosa yaliyogharimu Yanga katika michezo iliyofunga, ukiondoa mchezo Azam, Al Hilal Omdurman, ni makosa yake binafsi ya kushindwa kuwa na utulivu wa ukabaji. Mlinzi ukiondoa kuwa na passing skills, good passer na kila kitu, tunachomwangalia ni uwezo wake wa kukabili safu ya ulinzi, kumkabili mchezaji mmoja mmoja, kukabili katika mfumo kwenye timu. Kwa maana hiyo ukiangalia Abdulrazak Hamza ni moja ya mlinzi ambaye ni mzuri sana kuzishambulia half space, uwezo wake wa kukaba, uwezo wake wa kuchezesha timu, japo unaweza usimuone kwenye magoli. Sasa hivi kwenye kasi, Abdulrazak Hamza ana kasi kuliko Ibra Bacca. Dickson Job kadhalika. Lakini Ibra Bacca ni mzuri kwenye namba na kuweza kuonesha ubora wake uko hapo. Lakini kwenye yale majukumu ya kiulinzi ya ukatili katika mapambano, Ibra Bacca kapungua nguvu. Matukio hayo alikuwa anafanya msimu uliopita huko nyuma nilikuwa namuona. Sasa hivi nimegundua Ule uwezo wake akicheza na wachezaji ambao wanamchezesha nearby, mipira inakaa katikati ya mapaja, ni mlinzi ambaye sio mzuri wa kukabana na mtu nearby. Anaweza kuwekea mpira pale, aweze kufanya straight tackle, lakini pia akikutana na mtu mwenye kasi hivyo vitu havifanyiki. Kwa ule uwezo wa kiukabaji umepungua kutoka kwake. Ukisema nataka mimi kwenye timu yangu niwaanzishe walinzi wangu, nataka combative play players, mtu kama Dickson Job na Abdulrazak Hamza, maana timu yangu itakuwa na usalama kwenye matukio ya kiulinzi sambamba na kuchezesha timu na wao wako vizuri.
Zuberi, wanasema Musa Kamara ndio golikipa bora kwa hivi sasa kwenye ligi yetu dhidi ya Djigui Diarra kutokea Yanga. Unakubaliana na hiyo kauli?
Nakubaliana nayo kwa sababu
MKALABOKO kwanza Simba nini? Mbona kama kila kitu nakubali cha Simba nakubaliana nacho.
hapana, nakubaliana nayo kwa sababu umesema kwa msimu huu. Kwa rekodi za huko nyuma ungesema kwa misimu yote, ningesema hapana. Djigui tumemuona kwa ubora wake kwa muda mrefu. Kwa msimu huu namna ambavyo nimemuona Musa Kamara msimu huu, mechi walizocheza 11, nimeona kwenye shot saving ratio, clean sheets, uwezo wake uko juu. Musa Kamara tangu kafika ni mlinda mlango ambaye ana uwezo mzuri wa kupangusa mikwaju inayopigwa katika maeneo magumu, ndio ile shot saving ratio, lakini ni mzuri pia na yeye kucheza vizuri kwenye mstari wa kwanza wa ulinzi, wanasema first line of attack kama mlinda mlango, kuanza kutengeneza umbo wa mchezo, wanasema play shape, kuenda kutengeneza umbo la wachezaji players shape kuanzia chini, timu inapoanza kutengeneza nafasi na yuko sehemu ya nafasi. Lakini uwezo wake wa kulia milango ni mzuri, lakini pia uwezo wake wa kuongoza wenzake kama mlinda mlango ni mzuri. Kingine uwezo wake wa mawasiliano. Unajua mlinda mlango anamhesabu kwenye mawasiliano, hicho ni kitu ambacho kwake nakiona kwa msimu huu. Lakini ungeniambia nyuma hapo, hapana, Djigui kathibitisha ubora wake katika mwendelezo. Lakini kwa hizi mechi zilizochezwa, alizocheza Musa na Djigui Diarra, sina shaka na vile ambavyo namuona Musa Kamara.
Kwa Djigui Diarra tuache kidogo.
Atuache kidogo kwenye eneo hilo ndani ya msimu huu. Atuache kidogo kwa hizi mechi zilizochezwa, sio msimu. Sababu msimu hatujui duru ya pili na mechi 15 hali itakuwaje. Lakini kwa duru hii mechi hizi za raundi ya kwanza namuona Musa Kamara alikuwa katika fomu nzuri.
Tuhamie kwenye ligi ya mabingwa sasa. Tuende kwenye kundi la Yanga. Unaona kitoboa mzee wangu kuendelea mbele na safari yao?
Wanahitaji kufanya kitu kisichowezekana kiwezekane. Young Africans wanahitaji kufanya kitu kisichowezekana kiwezekane, kwa sababu kimuundo wao wana alama chache, lakini pia ili wafanye kitu kisichowezekana kiwezekane, maana yake washinde mechi ngumu ya nyumbani dhidi ya MC Alger, washinde mechi ngumu ya ugenini dhidi ya Real Odwa.
Kiwezekana.
Sasa ni kufanya kitu kisichowezekana kiwezekane. Sasa wakati mwingine matukio tunayahitaji, lakini matukio yanatafutwa. Uwezo wa kutafuta matokeo ndio kitu muhimu sana. Sasa kwa Young Africans wakifanya hayo yasiyowezekana yakawezekana, wanaweza kutoboa, lakini kimuundo tu kwa kuhesabu namba tunaona na wakati mgumu ndani ya msimu huu.
Mimi naamini kusema uongo ni dhambi. Mtu anaposema ukweli anakuwa anajitakasa na nafsi yake, anajiweka sawa moyo, anapata amani ya moyo, anaelewa. Sasa kwa nini Chasambi ananuniwa, anakasirikiwa na mashabiki na nini?
Wanasema ukweli huo na tija. Ukweli unaoleta dosari unaibua mgogoro. Chasambi alizungumza
Alisema ukweli, sio dhambi.
ukweli wake, lakini ukweli usioangalia tija yake. Unaweza kuzungumza ukweli usiokuwa na tija ukaonekana mbaya.
Okay.
Unaweza kuzungumza ukweli kwa tija ukawa mtu mzuri sana. Ndio maana wanasema ukitaka kumnasihi kiongozi kamshike mkono. Yaani kiongozi huwezi kumwambia wewe nini bwana, wewe kiongozi wetu unatufanyia nini? Kiongozi anasihiwi hivyo. Lakini Chasambi nafikiri iwe funzo kwa wachezaji wengine wa Kitanzania kuwa na good communication skills, uwezo mzuri wa mawasiliano, uwezo mzuri wa tafakuri ya hoja kipindi unapohojiwa. Unajua hapa tunazungumza, tukimaliza sisi haki yao kututukana kule wanapotuona tunakosea. Lazima ujue, unasema watu wa law of torts, watu wa sheria za madhara, nikurudishe darasani, maana mimi nimesoma jurisprudence, sayansi ya sheria.
Unajitetea sasa.
The law of torts, wanasema sheria za madhara, mwisho wa haki ya mtu mmoja ndio mwanzo wa haki ya mtu mwingine.
Mwingine.
Tukimaliza sisi kusema hapa, kule nao wanajua namna wanavyotushughulikia, wanavyotazama mambo. Sasa Chasambi namna alivyozungumza, mtazamo wake na swali alilouliza ni sahihi watu wa Simba kumkasirikia. Chasambi hakuulizwa mchezaji wako bora nani. Chasambi aliulizwa mchezaji wako ndani ya Simba nani bora. Ndani ya Simba nani bora?
Bora.
Maana yake anauliziwa level ya klabu yake ya Simba. Na yeye anacheza akiwa anacheza Simba. Maana yake swali lake lilikuwa specific kwenye tukio la Simba. Halikuhusisha kwamba mchezaji wako bora nani kwenye ligi. Sasa kile kitendo cha ndani ya Simba kwenye nafasi yangu simuoni mtu.
Ni jibu sahihi, lakini nakosa uhalisia ambao unaweza kuwapendeza watu. Ingetosha tu watu wanaoshindana nao kwenye nafasi wote bora. Watu wanataka kulihalalisha hoja hii kwa uhuru wa kujieleza kwa Chasambi alivyojibu, katengeneza mchafukoge. Mfano wa Chasambi nilikuwa natoa mfano mimi, Alejandro Garnacho, mchezaji wa Manchester United.
Ndio. Ndio.
Garnacho kakulia Manchester United, kamzoea Cristiano Ronaldo, anamfahamu. Garnacho ni Argentina. Wa Argentina unapomzungumzia Lionel Messi ni sawa sawa na leo hapa wewe uulizwe katika nchi hii nani kiongozi wako role model tangu nchi imeanza, useme hujamwona mtu yeyote kuanzia baba wa taifa nani, watu hawatakuelewa.
Ah, wanatafutia ubaya. Anatafutia ubaya.
Anatafuta ubaya, ndo mithili ya Chasambi. Garnacho alivyohojiwa, mchezaji wako bora nani? Akifahamu Argentina na mchezaji wao bora Lionel Messi, mshindani wake Cristiano Ronaldo, akasema mchezaji wangu bora ni Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Hakupangwa national team, watu wanajua. Amenuniwa, hana rafiki national team, watu wanajua, na watu hawamuelewi. Kwa nini? Kwa sababu alionekana ni mchezaji ambaye alishindwa kuheshimu turathi, urithi wao na mapambano ya Messi dhidi ya Cristiano Ronaldo. Ukimuuliza mchezaji wako bora, mtu yote atasema, lakini wachezaji wengi wenye asili ya Ulaya ukiwauliza mchezaji wako bora nani, wengi wanapenda kumtaja Ronaldo, wakitunza heshima yao. Wachezaji wengi nje ya Amerika ya Kusini watamtaja Messi, na hata Ulaya wachache watamtaja, na hasa pale pale Barcelona. Lakini muulize mchezaji wote wa Real Madrid, legend wake atakutajia Ronaldo, na wengine waliwahi kucheza katika klabu yao. Sasa Chasambi swali lake lilikuwa sio general, lilikuwa particular, na ndio maana kwenye uwezo wa kutafakuri wanasema kuna deductive na inductive reasoning. Uwezo wa kufikiri jambo kwa ukubwa kuja kwenye udogo, na uwezo wa kufikiri jambo kwenye udogo kwenda kwenye ukubwa.
Ukubwa.
Sasa yule ameletewa jambo kwenye udogo kalipeleka kwenye ukubwa, yeye ndio limemletea shida. Lakini mimi nadhani ichukuliwe kama ni challenge ya kawaida inazungumzika, lakini pia kuwajengea uwezo wa wachezaji kuwa na communication skills, uwezo wa kujibu maswali, kwa sababu mimi sidhani kama angeulizwa ile swali, kwa sababu ilikuwa recorded, yani sawa, mimi siwezi kujibu ile swali, kusingekuwa na ugomvi kwanza tusingeliona, lakini akalibeba akalijibu, imeleta hali ya tafakuri kwa kila mmoja kuliona katika mtazamo wake.
Yanazungumzika. MKALABOKO, tumalize. Mpanzu ni mtu sahihi kwa Simba?
Mchezaji sahihi, lakini hana muda wa kutosha, anatakiwa apewe muda. Mpanzu kasajiliwa Simba Sports Club, alikotoka alikuwa hana timu. Kwa Mpanzu kaja Simba ni kiporo, lazima kipashwe. Kipashwe sasa ndio utachagua unywe ya chai, maharage au la, kwa sababu alikotoka alikuwa hajapata game time. Mpanzu ndicho ambacho nakitazama kwa Simba na Mpanzu.
Zuberi, tutegemee siku moja tofauti ya Simba na Yanga kuna timu itakuja kuchukua ubingwa?
Wakabingwa Afrika ama nchini hapa ndani.
Hapa ndani.
Hapa ndani nafikiri ndio hivyo. Hao ndio washindani wa ligi ya ubingwa kati ya Yanga na Simba. Hao wawili ndio wanagombea ubingwa. Wako serious na ubingwa wa Simba.
Kwa wengine wanacheza.
Wengine hawako serious. Unajua wanajaribu kuleta ushindani kwa Simba na Yanga, lakini hawako serious. Wanashindwa kubebwa na mazingira, wanashindwa kubebwa na Watanzania. Unajua hata Watanzania tuna shida kwenye mpira wetu. Lakini timu hizi zimeshindwa kutengeneza uzalendo wenyewe. Ukitaka kuondoa Simba na Yanga, wafunge sana.
Sema Zuberi, hongera, una akili. Hata watu wako ambao nimekaa nao mimi pia wanakuzungumza vizuri sana. Sasa Zuberi, hivi mji mkuu wa Ghana unaitwaje?
Ghana, Accra, Accra Ghana, Angola, Rwanda,
Accra. Angola, Rwanda.
Rwanda.
9 mara 8 ni ngapi mkubwa?
Tusema leo utanichanganya. Mimi nilikuwa nasoma masomo ya sanaa, hesabu bwana.
Wewe ulikuwa somo gani zuri sana darasani? Yaani ukikija leo yani unaua.
Mimi nimesoma Kiswahili, nilikuwa nasoma HKL.
HKL.
HKL, lakini sasa ukirudisha zamani HKL mara mwisho form 6 nimemaliza 2009, siku nyingi kidogo. Ukiuliza masuala ya darasani hapo unaweza kunichanganya kidogo.
Kwa math sio michongo yako.
Nilikuwa nimeikataa mapema sana.
Ila history naona unakuja kuja.
History nimefanya vizuri, English nilikuwa nasoma, kwa sababu nasoma HKL, nasoma lugha.
Lugha.
Nilikuwa napenda kusomea kwenye neti. Sipendi ekaeka, nakaa kwenye stuli na solve solve. Kuna spend sana kusoma kwenye neti.
Hivi Homo sapiens ile ni history eh?
Homo sapiens history.
Ni nini hivi? Ni mti au ni nini?
Homo sapiens sio mtu bwana, ni aina ya kundi ya viumbe.
Viumbe gani? Hai au kufa?
Binadamu anaingia Homo sapiens.
Ndio kina nani sasa?
Tunapata ngedere.
Ndio sapiens.
Sapiens wanaingia humo.
Erectus.
Erectus nimesahau kidogo. History kageuka kusahau afu tunakumbushwa, nikumbushe.
Basi funga show mzee wangu.
Mimi nashukuru.
Funga tu, yani wewe funga, wewe ndo mtangazaji.
Comfortably. Mimi nashukuru leo nimepata nafasi ya kuketi kwenye kiti cha dhahabu na utu. Unajua kwenye kiti cha dhahabu na utu. Kisofa ni kiti cha dhahabu na utu.
Na utu.
Ukipewa heshima na Big the Madness, Maana umepewa heshima ya taifa na Afrika.
Ndio.
Umepewa heshima ya ulimwengu, umepewa heshima ya Waswahili na Uswahili. Unaona hiyo heshima ya
Bwana, kabla hujamaliza, nataka nikwambie hapo hapo. Kwa namna ambavyo umezungumza, mimi binafsi nitakuletea t-shirt kutoka Robi One Fashion.
Robi One Fashion
Alafu pia nitakuletea kiatu kutoka kwa fundi miguu.
kutoka Robi One fundi mguu, mtu wa miguu kwangu.
Fundi miguu ndo mtu sahihi wa miguu kwako. Wewe unajua upo katikati kati ya ujana
Mimi bado nipo katikati.
na huku.
Mimi sasa nautafuta utu uzima unajua.
So mzee.
Sio mzee. Au uzee nafikiri kama miaka 5 mbele nitaitwa mzee, lakini sasa hivi nimeshakuwa stable, mtu uzima. Nikikaa hekima ipo, kwa sababu nimefikia umri ule wa hekima. Wanasema life starts at 40, sio? Miaka 40 ndio inaanza maisha. Mimi nimeitimiza tarehe 22 mwezi uliopita.
Basi mimi nafikiri nikuletea sasa moka. Hivi vitu vyetu sisi hizi tuachie sisi tena.
Mokasi.
Vijana.
Hapana, nipo, siwaachi mbali.
Sasa si mtu mzima.
Mimi navuta huku navuta kule. Yaani mimi navuta huku navuta kule. Ukifikia 45 huko sasa watu ndio wanadhani wanakutazama kama mtu mzima.
Unavaa namba ngapi?
Mimi navaa namba 7.
7. Ambayo ni ngapi?
Na ni kama 40 na hesabu za namba.
40 na ngapi hivi?
Mimi najua namba 7. Ukatafuta namba 7 ya uliza.
Namba 7. Nitakuletea mzee wangu.
Mimi nashukuru sana.